Wanatupita sehemu ndogo.
Mm.
Mtu kama Aziz Ki alikuwa anaanza kipindi cha pili, unaelewa?
Mm.
Alikuwa anaingia sabu kipindi hicho, anakwenda kuona kocha Nabi amekwenda kuona sehemu gani kuna madhaifu, yeye anakwenda kuclear yale madhaifu pale. Mechi nzuri, labda nikukumbushe kidogo, walipokwenda kucheza na klabu Africain, alikuwa iko sabu, ameingia kipindi cha pili. Alipoingia kipindi cha pili alikwenda kufanya vitu ambavyo kila mtu alikuwa haamini.
Mm.
Kwa mimi naamini kabisa kwamba kwa klabu yangu jinsi walivyokitengeneza kikosi, baadhi ya uongozi wamefanya vitu vizuri.
Mm. Mm.
Mimi naongea kabisa mbele za Mwenyezi Mungu, viongozi hao wamesamehewa dhambi.
Mm. Eh?
Wamesamehewa dhambi na wote dhambi hawana, ila sasa nakwenda kwenye malalamiko
Yaani tunaanza na Mo, try again, Mangungu. Bado yapo malalamiko hapa.
hapo. Mimi malalamiko bado yapo. Mimi kama mwanachama, mshabiki, mkeleketwa, kindakindaki ambaye naumia yani kuliko shabiki yoyote, naweza nikasema uongozi, mimi ninapokwenda kulalamika ni kwenye swala la usajili wa golikipa.
Eh. Eh. Eh.
Naomba mnisikilize sana kwa makini, mashabiki wenzangu, wapenzi wote wa Simba.
Na wapo wamekuzunguka wanasikiliza, unakwenda kuongea pointi gani?
Nahitaji kwamba mimi wanisikilize pointi yangu nayoongea.
Eh.
Swala la Aishi Manula haikuwa surprise Manula kuumia, ilikuwa ni mapema sana Aishi Manula ameumia, tukaenda tukamwamini kijana Ali Salim.
Mm.
Unamwamini vipi Ali Salim katika mashindano makubwa wakati yupo namba 2 ambaye tunaamini kabisa kwamba kila Mtanzania mshabiki wa Simba ukimuuliza namba 2 wa Simba atakwambia ni Beno Kakolanya.
Mm. Kakolanya.
Lakini kuna sintofahamu mimi na wewe ya kwa nini hakwenda kwenye ile milingoti mitatu kwenye mechi ya EF, mechi ya dabi, mechi ya Wydad ndani na nje, alidaka yule dogo.
Eh. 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 Eh.
Kutokukosa kwake uzoefu, sisemi kwamba mimi namheshimu Salim, namheshimu, lakini kukosa kwake uzoefu ndio likuja sisi kutugharimu kwenye mechi ya klabu bingwa robo finali.
Mm.
Tuiache hiyo.
Mm.
Simba walikwenda mezani baada ya Beno Kakolanya mkataba wake kuisha. Mkataba wake ulikuisha, akakaa mezani chini na uongozi. Beno Kakolanya akawa anahitaji 65. Uongozi ukamwambia sisi hatuna 65, tuna 45.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Wakashindwana. Beno Kakolanya akasema mimi nashukuru, acha niende nikapate changamoto sehemu nyingine, akaondoka.
Akaondoka. Aha.
Wakati huo huo bado sisi tuna uhitaji wa golikipa.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
Watu wameamka asubuhi, tunakwenda kwa yule golikipa Mbrazili.
Eh.
Mbrazili yule ni daraja la 4 kwenye ligi yetu, si ni kubwa, hawezi kuingia hapa.
Eh.
Unaelewa?
Eh, uwezo sio?
Hapo hapo wanatulisha matango viongozi kwamba yule golikipa ni injury.
Mm. Mm.
Hakuna injury yoyote. Ila kuna vitu ambavyo wamevifanya kutaka kufanyaje kutuona kama sisi hatujui mashabiki. Hayo mambo mimi ndio nasababisha nakaa kwenye media napiga kelele.
Lakini kaletwa golikipa mwingine.
Golikipa mwingine Abeli, huyu Abeli ukimkompare na Kakolanya ajibu nalo brother.
Eh. Eh?
Abeli hana experience. Mimi namheshimu. Kwa hiyo ina maana Abeli ukikompare na Kakolanya, Kakolanya bado yuko juu. Ni kwa nini? Huyu kuna hela kule zimetolewa kwa yule Brazil, zimeondoka. Sijui unaelewa? Je, kama wangekaa na Kakolanya wangeplace ile hela.